Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama yameremeta. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Amemuona mama, mama, mama. Rais wetu chama, mama, mama. Amiri jeshi mkuu, mama, mama. Amependwa na wengi, mama, mama. Ameimarisha urafiki kimataifa, wawekeza.
Asante. Mimi naitwa Issa Jumanne Mtemvu, mbunge wa jimbo la Kibamba ndani ya wilaya ya Ubungo. Kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi leo hii. Tuko hapa kwa ajili ya kuendeleza na vikao vya uteuzi wa wagombea wa chama chetu katika nafasi mbalimbali, lakini hatua hii tuko katika nafasi za wagombea wa kata kwa maana ya chama na jumuiya zake, vijana, wazazi na wanawake. Kwa hiyo tuko katika hatua za mwisho. Ni mwaka wa uchaguzi wa chama chetu. Kwa hiyo sisi mimi kama mbunge ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya na halmashauri kuu ya wilaya na mkutano mkuu wa taifa, lakini vile vile na halmashauri kuu ya mkoa. Kwa hiyo vikao vyote vinaenda kule na nitahusika. Lakini kubwa sana ambayo tunalo sasa hivi, tunao maelekezo makubwa sana kutoka kwa mwenyekiti wa chama chetu Mama Samia Suluhu Hassan, toka tuko Dodoma kwenye kikao cha ndani, kwamba tukaendelee kuitangaza sensa ya watu na makazi ili watu waweze kuelewa vizuri. Tunatambua kama watendaji, wataalamu wanaendelea na kazi kubwa ya kuelimisha wananchi juu ya sensa. Lakini sisi kama viongozi tunalo jukumu kubwa la kuendelea kuambia wananchi kupitia majukumu yetu ya kawaida. Tupo kwenye ziara tayari tunazianza karibia ndani ya wiki ijayo ya majukumu ya kibajeti ambayo tumeifanyia kazi kwa miezi miwili na nusu tukiwa Dodoma, lakini kuambia wananchi. Lakini pamoja na hiyo tutaenda na sensa ambayo inatakiwa ifanyike tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu. Kila Mtanzania, kila mwana Ubungo, kila mwana Kibamba lazima wajue maana ya sensa. Na ni ukweli sensa hii ni muhimu sana. Muhimu sana katika maeneo mengi sana. Kwa maana ya maeneo ya afya. Utaona sensa hii ni karibu sensa ya 6 toka imeanza kufanyika. Lakini sensa inatofautiana kwa miaka 10. Sasa ukiangalia miaka 10 iliyopita, takriban ya wananchi kwa nchi yetu walikuwa si chini ya milioni 40, karibu milioni 44. Lakini leo tunaenda karibu milioni 60, tunafikiria kufika milioni 64, 60 mpaka 64, zaidi ya milioni 20 watu, ongezeko la watu linaweza likawa ni wengi sana. Kwa hiyo kama takwimu zilikuwepo za nyuma za miaka 10 na tunaendelea kutengeneza bajeti ya kila mwaka, maana yake hatuakisi ukweli ongezeko la watu. Kwa hiyo leo tunapofikia hapa tunasema sasa tunawataka watu wote muweze kusomeka, mpitiwe na sensa. Maana yake sasa kuanzia bajeti zinazoendelea za mwakani zitakuwa zinaakisi ukweli. Hii ya miaka 10 tulikuwa tunaenda na increment ya asilimia fulani, ya ongezeko la asilimia fulani la watu kwa mwaka, tunafanya makadirio. Lakini sasa tutakuwa na uhalisia. Kwa hiyo tukisema fedha zitengwe kwenye madawa, zitatengwa fedha kwenye madawa ambazo ni toshelevu. Lakini leo tunaona tunatenga, lakini bado kuna wananchi, kuna wazee wetu, kuna watoto wanaambiwa hakuna dawa. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi sana kwenye eneo hili, tusikwepe na pasiwe na dhana yoyote, dhana potofu, dhana ya kuficha wagonjwa, kuficha watu wenye ulemavu, dhana ya kidini. Yote hii tunaiomba sana katika wilaya yetu ya Ubungo iende sawa. Lakini niseme nashukuru sana Comrade Heri Dennis James, mkuu wetu wa wilaya, kamisa wetu anayetokana na Chama cha Mapinduzi, anafanya kazi kubwa sana katika wilaya yetu akishirikiana na mkurugenzi wetu na pamoja na watendaji wao. Wanafanya kazi nzuri. Waheshimiwa madiwani wanafanya kazi nzuri mpaka sasa, ambao wanaendelea kuieneza siku ya sensa tarehe 23 mwezi wa 8. Na sisi wabunge tumekuja, tunamalizana vikao vyetu vya chama kwa mujibu wa katiba, lakini tunaenda kwa operation kubwa kuanzia kuanzia wiki ijayo, kufanya kazi kubwa ya kueneza sensa ili tuweze kumsaidia kweli Mheshimiwa Rais ambaye ana nia njema thabiti ya kuona maendeleo, anashusha fedha kama zilivyopangwa kwenye bajeti, lakini maendeleo yanakimbia kwa kasi sana. Asante sana. Ubungo yetu, fahari yetu, fahari yetu, Ubungo yetu. Asante na kushukuru sana.